الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على سيدنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، هو وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ziada rehma na amani zimuende kiongozi wetu wa umma, mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake pamoja na masahaba zake na Waislamu wote ambao wataukubali kufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Nitapandia ngazi na kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayopatikana katika surati Tauba, sura ya 9 aya 36. Sura At-Tauba sura ya 9 aya 36. Anasema Mwenyezi Mungu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna iddatash shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum fala tadhlimu fihinna anfusakum. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra, hakika miezi anayoijua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kueneza idadi ya mwaka mzima ni miezi 12. Allah aliyaumba masiku akaweka miezi ya kuweza kueneza miaka, na hiyo miaka kuna idadi ya kueneza karne. Hivyo Mwenyezi Mungu akasema, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, hakika miezi anayejua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kueneza miaka, ya kueneza mwaka ni miezi 12. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamfunza mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ni miezi gani ambao ndani ya hiyo miezi ndio mna mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambao ndio sababu na malengo ya mkusanyiko wetu huu wa leo, sio ile ambayo tumezoea sijui janvier, février, décembre mpaka huko kumalizia malizia, maana siwezi kumalizia Kifaransa ndivyo tena vipande. Au ile ambayo tumezoea kusikia katika Kirundi sijui nzero, ruhuma, mkakaro, mtandogo mpaka kuendelea huko mwisho. Inakuwa ni miezi Mwenyezi Mungu miezi ambayo anaijua ni miezi 12, sio hii ambayo mmeizoea nyinyi. Ile ambayo anaizoea Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada al-Ula, Jumada al-Thani, Rajab, Shaaban, Ramadan, Shawwal, Dhulqaada, Dhulhijja. Hiyo ndio miezi anayejua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema minha arba'atun hurum, ndani yake mna miezi minne mitakatifu. Hiyo miezi minne mitakatifu ni ipi? Ni Dhulqaada ambao ni mwezi ule unaopatikana baada ya Shawwal, kisha unakuja baada yake Dhulhijja, kisha inakuja Muharram, kisha Rajab. Manake miezi mitatu inafuatana, alafu mmoja ndio uko peke yake. Hii miezi minne Mwenyezi Mungu anataja kwamba miezi anayoijua ya kueneza mwaka ni miezi 12, alafu ndani ya miezi hiyo mna minne ambayo ni mitukufu kuliko hiyo yote. Sikilizeni, mwa hiyo miezi hamna mwezi wa Ramadhani, hamna mwezi wa Ramadhani. Hiyo miezi minne ambayo ni Dhul Qada, Dhul Hijja, ambayo Dhul Qada ni mwezi wa 11, Dhul Hijja mwezi wa 12, kisha inakuja Muharram mwezi wa kwanza, alafu Rajab mwezi wa saba ambao ndio sasa tuko ndani yake leo tarehe 16. Kiasi ambapo leo kuna baadhi ya watu Atakwambia sijui mfungo 10, sijui mfungo 16, sijui mfungo mosi, mpaka leo ukiniambia unataka kunihusisha. Hifadhini miezi ya Kiislamu ndugu zangu, au kama hata kuhifadhi kwa majina, jua sasa leo niko katika mwezi wa ngapi? Na kama mnasumbua sumbua na Ramadhani itakuwa mwezi wa ngapi? Wewe hujui kama uko mwezi wa ngapi hivi sasa, ukahesabu au mpaka mtu baba, na siku za bedha zimeshafikia huko. Jamani, Uislamu yani jitahidini muuchunge Uislamu wenu kwa kujua baadhi ya mambo ya Kiislamu, sio mngoja katika misimu Hijja, Ramadhan ndio tayari ndio miezi ambayo tunayejua sisi, na Shaaban na Shawwal. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akasema mna miezi minne, fala tadhlimu fihinna anfusakum, katika hiyo miezi msidhulumu nafsi zenu, ambapo mmoja katika miezi hiyo ni mwezi wa Rajab ambao ndio tumo ndani yake, mwezi wa saba, ambapo ndugu zangu wa Kiislamu, Allah anasema yoyote atakayefanya maasi katika miezi hiyo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlipa maradufu. Kila anayejua alishamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika miezi hii, basi ya Allah tunakuomba utusamehe, sisi ni binadamu madhaifu. Kisha tujiandae sasa kufanya mazuri ambayo Allah amesema kwamba tukifanya mazuri katika miezi hii Allah atazidisha. Mwezi wa Rajab huo ambao tuko ndani yake, mna matukio mengi na makubwa yalipitika katika mwezi huu. Ndio mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipenda kufaradhisha faradhi kubwa na nguzo ya dini ambayo ni swala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akachagua mwezi wa Rajab kumwagiza mtume wetu Muhammad Jibril alayhi salam kuja kumchukua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kumtoa hapo katika mji wa Makka na kumpeleka Filistini. Kutoka hapo na kupanda Mi'raj, alikwenda kupokea nguzo ya sala mwezi wa Rajab tarehe 27, ana kwa ana, yeye na Rabbul Izzati wal Jalal. Nguzo ya swala ambayo leo watu wameona kama swala ni jambo la mchezo. Yaani watu wametukuza sana swaumu na hija kuliko swala. Wakati sasa mngejua kama swaumu na hija vyote mtume aliletewa kakaa kitako hapa ardhini. Lakini sala ni faradhi ambayo mtume alikwenda kuipokea ana kwa ana. Allah anazungumza, mtume anajibu. Si nafasi yake siku ya leo kuzungumzia kisa hicho. Kwa hiyo akaandaa, na mtazame kwamba ni mwezi ambao hapa mbele yetu kuna mwezi gani ndugu zangu? Mbele ya Rajab kuna mwezi gani? Kuna Dhulqada, Dhulqada. Dhulqada. Mwezi gani? Shaabani. Mashallah, lazima kuna wenyewe kwa Shaabani mtaielewa tu haraka haraka. Kuna mwezi wa Shaabani ambao uko hapa mbele yetu, mwezi ambao kuna maandalizi makubwa sana ambayo aliyekuwa akiandaa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadi siku moja mmoja katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anamuona mtume anashughulika sana na kufunga sana katika mwezi wa Shaabani, anamwambia ya Rasulullah, lam araka tasumu min shahrin min ash-shuhuri ma tasumu min Shaaban. Mtume, mbona nakuona unafunga sana katika mwezi wa Shaabani, acha Ramadhani, mwezi wa Shaabani unafunga sana kuliko unavyofunga miezi yote. Kwa nini? Maana nimependelea mimi nianze huku kwenye Rajab, nende Shaaban, kisha tuje kwenye istiqbal shahr Ramadhan. Tutaupokea vipi mwezi wa Ramadhan? Ndugu zangu wa Kiislamu, anaulizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lam araka ma tasumu min shahrin min ash-shuhuri ma tasumu min Shaaban, hatujapata kukuona ya Rasulullah unafunga sana kama unavyofunga katika mwezi wa Shaaban. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anajibu akisema, anasema Mtume sallam, dhalika shahrun yaghfalu an-nasu anhu baina Rajab wa Ramadan wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'mal ila rabbil alamin fa Uhibbu an yurfa'a amali wa ana saimun.
Dhalika shahrun yaghfalu nnasu fihi.
Mtume walipomuuliza masahaba, mbona unafunga sana zaidi kuliko tunavyokuona unafunga miezi mingine? Mtume akasema dhalika shahrun yaghfalu an-nasu anhu, huo ni mwezi ambao watu wengi wanaghafilika kwao. Manake kuna watu wameandaa mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Shaaban ndio mwezi wa kuyafanya maasi ya mwisho. Kuna watu wameandaa mwezi wa Ramadhani ndio vunja jungu mizuka. Mwezi wa Ramadhani ndio watajiandaa vyama vya miziki kufanya mambo ya mwisho mwisho, wenye mahawara zao ndio watavunja rekodi hapo. Mwezi wa Shaaban, ndugu zangu wa Kiislamu, si mwezi wa kuandaa maasi, ni mwezi wa kujiandaa kikweli kweli. Akasema na huyo mwezi unapatikana baina ya Rajab na Shaaban na Ramadhan ambao ni Shaaban. Kisha Mtume akasema nikapenda mimi nifunge katika mwezi wa Shaaban, kwa kuwa mwezi wa Shaaban, ndugu zangu, nikuibieni siri muielewe, ndio mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwatuma malaika kuja kukusanya vitendo vya waja walivyovifanya mwaka mzima, ndivyo wanavitanguliza mbele ya Rabbul Izzati wal Jalal. Kisha Mtume akasema nilipendelea vitendo vyangu vitakapopanda, wataulizwa wale malaika, mmemwacha anafanya nini huko? Watasema tumemwacha Sheikh Abdul Jabbar yuko katika saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ya mwezi wa Shaabani. Mwenyezi Mungu atasema kwa uwezo wangu na utukufu wangu msameheni madhambi kadha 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 kadha. Basi Shaabani ukifunga usifungi, basi ujue kama si Mwenyezi Mungu hawezi kusema, yani vile mnasemaga semaga, si unajua sunna, ukifunga upati madhambi wala upati thawabu. Ndugu yangu, jua kama una makubwa mengi unayofanya mbele yake Rabbul Izzati wal Jalal. Alafu Mungu kakuletea kwanza uanze kusafika, uingie katika mwezi wa Ramadhan hali ya kuwa umesafika. Sasa ndugu zangu wa Kiislamu, hivyo Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake na hasa kwenu nyie kina mama amewaandalia mambo manne ambayo mwanamke yoyote atajulikana kwamba kasifika kwa hayo mambo manne, basi ajue kama anayo dhamana ya kuipata pepo yake Rabbul Izzati wal Jalal. Alafu maskini ona sasa bahati unaambiwa ingia katika mlango unaotaka. Tunataka hiyo neema ndugu zangu kina mama, tunaitaka. Fungueni masikio. Anasema Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, idha sallat almar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha adkhuli aljannata min ayyi abwabi aljannati shi't. Yani yule mwanamke ambaye atakayeswali swala zake tano, tena swala tano mpaka kupokelewa. Hapa pia kuna fursa ya kufunza baadhi ya mambo ambayo kina mama mnayaletea mchezo. Nakwambieni kwamba mtu unapokuwa labda umeswali ukafanya miaka 10 unaswali, alafu pakapita siku moja swala moja ukawa umeipuuza ikapita, jua kama ukianza unaanza upya. Bismillah. Sasa usisikie swala sallat khamsaha, akaswali swala zake tano, ukajua tu ni zile tano zile mnazoziswali kimaajabu maajabu. Umeswali miaka 10 bila kuchelewa kipindi hata kimoja, ikafikia siku moja swala imekupita bure. Ndugu kimwana mama, ukianza unaanza bure. Moja. Na mnajua vile mnavyopuuza swala, unaweza kukutana sasa sisi wasikia madarasa na wenye kujifanya kama tunaelewa zaidi, huwa tunaipoteza sala kwa hivi, na hasa pindi mnapokuwa katika hali zenu za kike. Unamkuta tayari leo hali yako imekauka, unajikausha kuswali, kisha unasema na ngoja leo ndo siku yangu ya kungoja hii, nione kama mambo yangu yakoaje. Tayari umeshavuruga siku ile imepita swala, Mwenyezi Mungu umeshavuruga. Mwingine anakauka tuseme saa 8. Wakati ukikauka saa 8 bado uko na deni la kusali swala ya adhuhuri. Nilikauka saa 8, adhuhuri imeshapita, ile imekwenda. Wakati ukikauka saa 8, koga saa 8, sali swala ya adhuhuri, bado umedaiwa. Sasa hizo Zilisha kwenda yombo. Na si hayo naso humu mlishakula mchana kwa kusudi. Eti yeye ngoja siku ya leo, saa nyingine njoo hivyo tena, sijui tonya, sijui na nini. Kisha kaukiwa na ile damu inayofanana na damu ya mzee na yenye harufu chafu mbaya yenye kuudhi. Ikisha kwenda hiyo tayari umekatikiwa na haidh. Sio unamfanyia sherehe Mwenyezi Mungu, kumbe uvivu wako wa kusali tu bure. Unajua mimi nakuwa na tabia sijui katonya, sijui butonya, sijui Dini imeturahisisha kila kitu. Kwa hiyo yule atakayehifadhi sala zake tano, hiyo ni moja, wallahi Mwenyezi Mungu amekujalieni. Alafu akasema kisha akaufunga mwezi wake, kisha una mwezi ambao uliokusudiwa ni mwezi wa Ramadhani, kisha akahifadhi tupu yake ila kwa mumewe peke yake. Leo subhana al-Malik al-Quddus. Tena msifikiri kuhifadhi tupu tu ni kule kuto kuzini tu. Kuhifadhi tupu ni kujihifadhi kiwiliwili chako chote, na hata huko uani mnakoishi. Huko uani mnakoishi sio jilibabi za kujipamba mabarabarani. Alafu hizi nyumba tunazoishi za societe, familia 10. Mke wa mtu unaamka na kikanga na lukikwembe asubuhi. Hauoni aibu? Mna waume wengine za watu, mna vijana humo hawajaoa. Alafu nyumba zingine kuna kusudi nyingi wanazofanya. Majiwe yale ya kuweza kujisugulia vizaka baada ya kukoga yanawekwa katikati ya ua. Alafu kusudi za kina mama, mkanga moja tayari, maji hayajakauka mwilini, mama alikuwa anasugua mguu. Hata chai kama uko unakunywa ndani itanyweka. Kwa hiyo ndugu zangu, ni mambo ambayo ninagusia gusia yako katika nyumba zetu hizi. Asubuhi unaamka na kikanga kimoja, huna habari. Kuna watoto, kuna vijana hawajaoa. Unaleta shida mwana mama. Allah atakuuliza siku ya Kiyama. Jistiri kuanzia ndani kwako mpaka unapokwenda, unapokuwa huko uani mpaka unapokwenda adabuni, jistiri. Basi hiyo ni sifa ya tatu ambayo jua kama ukijihifadhi utakuwa utaipata hii bahati ambayo alisema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akamalizia akasema Mtume, utaambiwa wewe ingia katika pepo. Yaani unaambiwa sasa chagua mlango unaotaka. Jamani, kuna neema kushinda hiyo? Neema unaambiwa na Allah, chagua mlango unaotaka uingie katika pepo hiyo. Kuna neema kushinda hiyo? Mwenyezi Mungu atunusuru tuipate. Kisha ndugu zangu wa Kiislamu, kaifa tastaqbilina shahr Ramadan? Mwanamama, vipi utaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani? Hivyo kuna tausia nyingi ambazo ningeliweza kuzifikisha, lakini kutokana na muda nitazichukua tu baadhi ambazo ni vipi mwanamama unaweza ukaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Moja, usia wa kwanza, antashkurillaha ala idrakihi, yani kuupokea mwezi wa Ramadhani, moja, umshukuru Mwenyezi Mungu pindi atakapokuwa amekujalia kuupokea huyo mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa sababu ndugu zangu wa Kiislamu, ni uhakika kuna wengi ambao walitaraji kufika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani lakini hawakujaliwa. Na kuna wengi humu labda baadaye tu, baada ya miezi miwili au siku mbili watamwitika Mwenyezi Mungu na wasiudiriki mwezi wa Ramadhani. Na ndio kwa maana masahaba, ndugu zangu kina mama, hawakuliacha jambo la kuwa wakimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa pindi ulipokuwa ukiwafikia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hii ni lazima aliyozungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha la'allakum tashkurun, enezeni hizo siku, enezeni hizo siku na mumtukuze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huenda mtapata kumshukuru Rabbul Izzati wal Jalal. Na ndio maana masahaba walikuwa kila siku na kuanzia miezi kama vile hii na hii, kila mmoja ahifadhi kila baada ya swala yake au akimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kumfikishia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Dua waliokuwa wakiomba masahaba ili waweze kufikia mwezi mtukufu wa Ramadhani, walikuwa wakisema, Allahumma sallimni ila Ramadhan wa sallim li Ramadhan.
Watusallimhu minni mutaqabbala. Allahumma, kwa wale wenye wanaandika, Allahumma sallimni, Allahumma sallimni ila Ramadan wasallim li Ramadan watusallimhu minni mutaqabbala. Ee Mwenyezi Mungu, ninakuomba kwa huruma wako na fadhila zako unifikishie mwezi wa Ramadhani na nifikie katika mwezi huo hali ya kuwa niko na amani, hali ya kuwa niko na afya, kwa sababu kuna watu wanafikia mwezi wa Ramadhani afya hamna. Sasa muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili akufikishe. Akasema unifikishie nao na niufunge, isiwe tu kuufunga alafu niende yombo. Mwenyezi Mungu niufunge na unikubalie. Kuna mtu anafunga lakini hana malipo. Usia wa pili ambao tunapenda kukuhusieni ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kuwa na subira. Ni kuwa na subira. Subira ipi? Pindi ndugu zangu wa Kiislamu unapokuwa umejiandaa kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna mambo mengi hapa yanatokea, ima njaa, ima magonjwa, ima kukosa. Sasa kuwa na subira, usiweze kufikia kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisabin, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwalipa watu ambao wanafanya subira ujira ambao hauna hisabu. Allah hakutaka hata hisabu ya mtu mwenye kufanya subira, ni mema kumlipa. Usia wa tatu anasema, tunasema kusema al-mujahadatu nafs, mujahadatu nafs ala tilawati al-Qur'an, kuupokea mwezi wa Ramadhani, jitahidi kuizoweza nafsi yako kupigana nayo vita mwezi wa Ramadhani, ujiandae kwa ukiisoma Qur'ani tukufu. Hapa ndugu zangu, ni usia tu na usia kwamba iwe ni mwezi wa Ramadhani, Qur'ani Waislamu tuisome siku zote, kwa sababu anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, iqra'u al-Qur'an fa innahu yati yawm al-qiyamati shafi'an li ashabihi. Isomeni sana Qur'ani kina mama, hakika Qur'ani hiyo itakuja siku ya Kiyama kumtetea yule aliyekuwa anaisoma. Leo hamtaki kusoma Qur'ani. Qur'ani imekuwa kama vile kitabu si cha kwenu, Qur'ani imekuwa kama vile Biblia. Ndugu zangu wa Kiislamu, msikilizeni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tukielezewa na Abdullah ibn Mas'ud kilichomtokea zama alipokuwa anakaa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tahamaki, anamfikia Mtume, anampiga kwenye mabega yake. Ibn Mas'ud anashtuka, hichi kikosi chote tumekaa na masahaba, Mtume ananichagua tu mimi. Ibn Mas'ud alikuwa ni kijana mdogo mdogo sana, ni katika masahaba ambao wanaitwa arba'atul abadila. Arba'atul abadila manake ni masahaba wanaoitwa Abdullah, alafu ni watukufu hawa arba'atul abadila. Wa kwanza ni huyu Abdullah ibn Mas'ud, na wa pili ni Abdullah ibn Amr ibn al-As, na wa tatu ni Abdullah ibn Zubair, na wa nne ni Abdullah ibn Umar. Arba'atul abadila walikuwa ni wanavyuoni wakubwa sana, na akiwemo huyu Ibn Mas'ud. Hivyo anasikia Mtume anamshika kwenye mabega, anamwambia iqra alayya alquran, nisomee Qur'an. Ibn Mas'ud anasema nilishtuka, Mtume ananiambia nimsomee Qur'an. Akamwambia aqra'u alayka wa alayka unzil. Mtume, nikusomee Qur'ani wakati wewe Mtume Qur'ani imekuteremkia wewe, alafu unaniambia mimi nikusomee? Mtume anamwambia inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, mimi ninapenda kuisikiliza Qur'ani kwa yule atakayesoma kinyume nami. Kama vile unaweza ukamuona mtu, ndugu zangu, anaisikiliza Qur'ani, labda machozi yanamtoka, haelewi maana, lakini starehe na furaha, basi imani imekuja. Mama, mbona unalia? Eti nakwambia sasa alipofika pale basi pale paliniua mimi nikafika ninalia. Ni imani imeingia, hasikii tafsiri, lakini chozi linatoka. Sasa Mtume anamwambia inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, ninapenda kuisikiliza Qur'ani kwa mtu anayesoma kinyume nami. Ibn Mas'ud anasema baada ya Mtume kuning'ang'aniza na kunilazimisha nisome Qur'ani, nilikaa ninakokota nimsomee nini Mtume. Anasema faqara'tu alayhi suratan Nisa, Manake nilizunguka kutafuta nitakachomsomea Mtume, nikaona acha tu nimsomee moja katika aya zinazopatikana katika Suratun Nisa. Mwenyewe anasema nilizisoma aya za Suratun Nisa hatta idha jitu ila hadhihi alaya, mpaka nilipofika katika kauli hii inayosema fa kaifa idha jina min kulli ummatin bishahidin wajina bika ala haulai shahida. Nilimsomea Mtume mpaka nilipofika katika kauli inayosema fa kaifa idha jina min kulli ummatin bishahidin. Jamani, itakuwaje hiyo siku ya Kiyama kila mtume ataletwa na umma wake, na huyo mtume atakwenda kama shahidi wa umma huo. Wajina bika ala haulai shahida, na wewe mtume tutakuleta kuwa shahidi wa umma wako. Mtume alitetemeka, mtume machozi akamtoka. Ibn Mas'ud anasema nikamsikia mtume anasema hasbuk hasbuk, basi ishi hapo. Ibn Mas'ud anasema faltafatu ilayhi, nilimtizama mtume, fa idha ainahu tadrifan, niliona machozi macho ya mtume yanadondoka machozi aliposikia kama wewe mtume utakuwa ni shahidi wa huyu umma. Hivi nadhani kilichomliza mtume ni kitu gani? Alikumbuka hiyo siku ambayo ataambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtume, je, ulifikisha ujumbe ambao niliokupa? Kisha mtume atasema ya Rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, Mwenyezi Mungu, umati wangu walifanya Qur'ani kitu kama kilichohamwa. Ni kweli leo Qur'ani haisomi mpaka mwezi wa Ramadhani. Qur'ani haifunuliwi mpaka patikane mwizi ndani ya huo. Mwizi akipatikana ndio Qur'ani anatafutwa, wakati mwingine hakuna kabisa. Jamani, isomeni Qur'ani na muwasomeshe watoto zenu Qur'ani, kwa sababu leo kina Sheikh Abdul Jabbar wako wanazeeka, kina Sheikh Yusuf wanakwenda sasa, kina Sheikh Abubakar wanakwenda sasa. Wale vijana ambao mtakao wasomesha, ndugu zangu, hamuoni kama ndio watachukua hizi nafasi? Sasa mnaamini kama injili ya Mwenyezi Mungu italingania kina nani wakati hamtaki kuwasomesha watoto wenu Qur'an? Yaani italingania kina mama? Wewe unatosheka tu na wewe kila siku kuweka msahafu kwa pani, alafu mwanao huna habari ya kuweza kumsomesha. Mnadhani dini hii italingania kina nani? Unafikiri kama utaendelea kuwa na mimi au utaendelea kuwa na Sheikh Abdul Jabbar au na Sheikh Abdul Shakur au na Sheikh Ahmed? Elewa kama ndugu zangu wa Kiislamu, chukueni hii fahari ambayo mtakayokuwa nayo, ambayo tusisahau fadhila za kuwaombea wale ambao sasa hivi wako makaburini, ambao ni mmoja Almuadhama mama yake na Sheikh Abdul Jabbar. Leo unafikiri kama huyu ujumbe unamfikia, na kwa Allah anayapata malipo yake. Mama yake na Sheikh Abdul Shakur na baba yake leo wako kaburini. Inafikiri ujumbe huu unafika kwamba leo vijana wenu wamesimama mbele ya watu. Mama yangu ambaye almaarufu Mama Mikeno leo amelala kaburini. Ni ujumbe ambao sasa unamfikia, wamesimama vijana wenu. Sasa ndugu yangu, haya hamuyataki. Ambapo dini hii itatangazwa na nani ikiwa nyie mmechukua kwamba ni sisi ndio tunastahili kusoma Qur'an? Kwa hiyo kwa kweli zimebaki nyasia nyingi sana ambazo tulikuwa tunalazimika tuweze kukupeni katika siku hii ya leo, lakini kutokana na muda na ni vizuri kwenda na nidhamu ambayo inakuwa imepangwa. Wa bilqadri kifaya, ma'as salama, wassalamu alaykum wa rahmatullah.